Na hayo yakijiri, mtazamaji, mvutano mpya unaibuka kati ya mahakama na chama cha mawakili nchini LSK baada ya mawakili kutangaza kususia shughuli za mahakama kitaifa Jumatano hii. Hata hivyo, mahakama imesisitiza kuwa shughuli zake zitaendelea kawaida, ikitaka mazungumzo na LSK kutatua maswala wanayoibua. Linda Alela na maelezo zaidi.
Wakati mawakili wakitarajiwa kususia shughuli za mahakama Jumatano hii, mahakama imesisitiza kuwa milango yake itabaki wazi. Msemaji wa mahakama Paul Ndemo amesema kususia kunaweza kuwaathiri waomba haki na watumiaji wengine wa mahakama.
A nationwide boycott of court proceedings on Wednesday 22nd July 2026 intended to emphasize the seriousness of the concerns raised by members and to call for meaningful institutional interventions that will restore confidence in the administration of justice.
LSK imewataka mawakili kujiondoa katika kesi nchini kote, ikitaja malalamishi ya ufisadi, ucheleweshwaji wa haki na hitilafu za mara kwa mara katika mfumo wa kuwasilisha nyaraka kielektroniki. Mawakili pia wamelalamikia udhibiti wa kimahakama, utaratibu wa kushughulikia malalamiko pamoja na matibabu wanayosema yanadunisha heshima ya taaluma ya uwakili. Chini ya agizo hilo, mawakili watasusia kesi nchini kote, ingawa wataruhusiwa kuhudhuria mikutano ya kesi kwa ajili ya kupata tarehe za usikilizaji au kuomba kuongeza muda wa amri za muda. Mahakama kwa upande wake inajitetea kwa kutaja mafanikio yake, ikisema ilimaliza zaidi ya kesi 647,000 katika mwaka wa fedha wa mwaka 2024 na mwaka 2025 na kufanikisha kiwango cha utatuzi wa kesi kwa asilimia 104.
Or if you can just bring yourself in court, because we say the courts were there to access justice. So even with technology, if you are challenged in any way and appear in court, we will use our kiosk or our facility, whatever facility it is, to assist you with the online filing and any service that you require from the court, we will assist you. So we leave no one behind.
Mahakama sasa inataka mazungumzo ya kutatua mvutano huo, huku mkutano wa kushauriana kati ya Tume ya Huduma za Mahakama, Baraza la LSK na mabaraza ya mawakili ukipangwa kufanyika Julai 31. Kwa sasa mahakama inasema shughuli zitaendelea kama kawaida Jumatano, wakati LSK ikisisitiza kuwa kususia huko ni jibu la kisheria kwa malalamishi ya muda mrefu kuhusu uendeshaji wa haki nchini. Linda Alela, TV47.